Na ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kupunguza tozo za daraja la Nyerere. Na jana kiongozi wetu wa TEHAMA alieleza kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukalipia kwa kifurushi, kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuwaonyesha taratibu zinavyofanyika. Mbele yetu hapa tunaona tuna gari ambayo tutaifanyia usajili, na ameamua yeye kuchagua kwamba analipia, ametuambia hapa analipia ya siku. Ya siku ina maana atalipa shilingi 2500 na ataweza kupita siku nzima ya leo kuanzia muda huu mpaka kesho, ndio bando yake itakwisha. Akilipia leo saa hivi ni saa 4 mpaka kesho saa 4 ile bando itakuwa imekwisha, siku itakuwa imekwisha. Kwa hiyo atapita muda wote anavyotaka. Lakini hapo awali ilikuwa kila atakapopita lazima atalipa shilingi 2000. Kwa gari hii ilikuwa inachajua shilingi 2000. Kwa hiyo akipita alikuwa alipa 2000, akirudi alipa 2000, akienda tena 2000. Kama atapita mara 10 kwa siku ina maana angeweza kutumia zaidi ya shilingi 20,000 ama 30. Lakini tunapoenda kumsajili leo atalipa shilingi 2500 tu na atatumia muda, atatumia safari zote anazopenda kupita. Kwa hiyo tutaenda kumsajili, control number itakuwa generated, atalipia na kishalipia basi anakuwa tayari. Atakapokuwa anafika kwenye vibanda vyetu pale anapita tu, hata haulizi chochote, geti itakuwa inafunguka, yeye anaenda zake, akirudi tena geti inafunguka hivyo. Lakini kuna ambaye atachagua kulipa kwa wiki. Kwa wiki kwa gari hii alikuwa anaweza kutumia mpaka 40,000, 48 kwa wiki. Lakini kwa sasa hivi akilipa kwa wiki atalipa shilingi 12,000 tu. Gari hii akiamua kulipa kwa mwezi alikuwa angelipa shilingi 120,000, lakini kwa punguzo ambalo limetolewa atalipa shilingi 35,000, 30,500 tu, 35,500, samahani nimepitiwa kidogo. Kwa hiyo naomba tuangalie tutakavyomsajili na atakavyokwenda kulipa, atakavyokuwa anapita pale na geti linafunguka bila tatizo lolote. Naomba tuangalie usajili unafanyika.
Kwa kweli nia ni kumboreshea maisha au kumpunguzia gharama mkazi wa Kigamboni. Kama ilivyoeleza, gharama hizo ni pungufu sana kulingana kile kiwango alichokuwa analipa awali kwa kupita darajani. Na nia ni kusaidia kwamba pamoja na kwamba tunatoa huduma ya kupita darajani, basi gharama za kupita darajani ziwe nafuu. Lakini pili ni muda ambao mtu anachukua kupita darajani. Mwanzoni ilikuwa watu wanakaa zaidi ya dakika 30 kusubiri kupita darajani, lakini kwa mfumo huu mtu atachukua sekunde chache tu kuweza kupita na kuendelea na shughuli zake.
Sawa, mmezungumza masuala ya kuweka.
NSSF inasimama na Watanzania wote. Kama unavyojua NSSF sio ya leo wala ya jana, ipo kwa ajili ya Watanzania, na serikali ya awamu ya sita inaangaza sana macho yake kupitia nini? Miradi mikubwa ambayo NSSF imeonyesha kuwajali Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna moja ama nyingine tumeona kilio cha wanakigamboni na NSSF inasikiliza kilio cha kila namna kwa sikio lake la kulia. Kwa namna moja ama nyingine wameona kwamba kufanya pungufu kwa ajili ya kila mmoja atumie daraja hili kwa kizalendo zaidi, ili tuendelee kujenga madaraja mengine mazuri kama hili ambalo lipo hapa katika taifa letu. Kimsingi kabisa leo hii unaambiwa kwenda kurudi kwenda kurudi ni shilingi 2000. Leo hii unaambiwa kwa wiki moja kwenda kurudi kwenda ni shilingi 15,000, 12,000 kwa wiki 12,000, ambayo wiki ile 12,000 yako ulikuwa una uwezo wa kuitumia kwenye vitu vingine vya kijinga. Lakini leo unaweza ukaenda site Kigamboni ukarudi, ukatumwa tena na mafundi mabati ukaenda ukarudi, ukatumwa tena mbao ukaenda ukarudi, na kwa wiki nzima ukajikuta nyumba yako Kigamboni imeisha kwa ajili ya 12,000. Kwa hiyo tunarahisisha maisha. Lakini vile vile NSSF pamoja na yote haya imekuweka na bando la mwezi mzima. Ili bando la mwezi mzima ambalo tulikuwa ukipiga thamani yake kabisa kabisa kwa kila siku upande wa magari, ulikuwa unapata kiukweli kabisa, ulikuwa unapata mileage yake kubwa sana ya kifedha na hali yetu ilivyo. Kwa hiyo wakakaa kama NSSF kuangalia ni jinsi gani ya kumsaidia Mtanzania huyu tuweze kufika malengo. Na haya ndo malengo waliofika. Tumeona wabunge wamepiga makelele, tumeona, lakini NSSF kwa kuwa ni taasisi ambayo inasikiliza mahitaji ya Watanzania wote, imesikiliza mahitaji ya Wanakigamboni, tunaamini wataiunga mkono sera hii kwa namna moja ama nyingine. Hakuta tena kuwa na ile purukushani ambazo tulikuwa tunazitegemea. Kwa maana hiyo tumewapunguzia kwa asilimia kubwa sana. Sasa sisi tumesimama hapa Mimi kama Steve na mwenzangu Nenga na tumesimama hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linakwenda, jambo hili linakuwa zuri zaidi, lakini jambo hili linatumika vile ambavyo NSSF pamoja na wananchi walivyolihitaji. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi ni mabalozi, tumekuja hapa kuwakilisha na kusema kwamba hili jambo ni jema, na sisi tunasimama kwenye mambo mema. Kumbuka, tunasimama kwenye mahitaji ya Watanzania na kuiunga mkono serikali, na hili ndio jambo wanaolifanya nani? NSSF. Kwa hiyo sisi pamoja na NSSF ni baba huyu mmoja, tukiungana na wananchi ni mama huyu mmoja, tunaenda kujenga Tanzania hii moja na inawezekana. Asanteni sana. Sasa mimi ndo msemaji, nawaambieni bwana na bibi harusi wana nyumba, harusi yao Jumamosi itakuwa ni saa 4 kanisani. Tukapanga utaratibu maalum kwamba lazima waje huku nyumbani kutaka kama kufungua nini nyumba. Umeshanielewa? Sasa kulipia magari 80 unaweza, si bajeti ya harusi ya Dulla Makabila hiyo? Bajeti ya magari 80. Kwa hiyo kwa punguzo hili tuna wajibu sasa wa kusemaje kwamba tulipie bando, umeshanielewa, ya hiyo siku hata ya wiki nzima, kwa sababu kuna ndugu baki hawa wakishamaliza kuoana watakaa huku kidogo kuliko huku. Huku kuna ndugu wengi majamaa na watakuwa wanakuja kuja, hawatapata muda wa kupumzika na kulea pregnant. Sasa kwa namna moja ama nyingine tumekubaliana familia itakaa huku baada ya Kigamboni. Kwa hiyo wewe bwana unatakiwa ulipe bando la kutosha hapa la mwezi mzima, ili ndugu na jamaa na sisi utatufundisha kama mwenyekiti wako nitakuwa nakuja mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ndio niwape taarifa kwamba baada ile saa 4 kanisani watakuja huku nyumbani, ndio utaratibu unaanza kuutaja huo. Baada ya kutoka huku watakuja wapi? Mjini. Kwa hiyo tunafika hapa tunastopishwa kisa bando, haiwezekani, au sio bwana? Kwa hiyo tunavuka tu, au sio bwana? Ndio NSSF. Asante bwana. Sisi tumechukua bando la mwezi, si hatuna vitu vya mchezo mchezo. Hii is wedding, wedding is wedding, wedding is NSSF and wedding is here. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunataka kukwambia tumechukua bando la mwezi, lakini wale chawa tunawachukulia la kwenda tu, watatuvuruga na kurudi. Umeshanielewa? Ndugu ambao tumewatoa, huyu ana ndugu zake Mahenge, ana ndugu zake Songea, wamekuja na vigari gari vyao, tumewachukulia la wiki, sababu hawakai mjini. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo tumejipanga. Asanteni.
Hussein, wengi tunafahamiana hapa kwa wanahabari, lakini nimejivalika mwenye jukumu zito la kuibeba na kuitetea NSSF na kuizungumzia nikiwa kama balozi. Lakini jana nako pia nikapewa jina jipya wanaita Mwigulu Junior. Sasa hivi kutokana na majukumu ambayo nimepewa kwenye kamati ile ya maandalizi ya shughuli ya BILLNASS pamoja na Nenga. Kiukweli wazungumzaji waliopita wamezungumza, mimi nataka nizungumze upande wa pili wa faida kwa nitoka hapa darajani. Kwanza NSSF wanachokifanya, kwa nini tuko hapa ni kwa ajili ya connection ya moja kwa moja kupitia ndoa hii ambayo inakwenda kufungwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi NSSF wao wamejikita zaidi kwenye kuangalia wadau wa sekta binafsi na wale waliojiajiri kuweza kuingia sasa katika huu mfuko. Wanavyoangalia kina BILLNASS na NANDY, wao wamejiajiri kupitia sanaa yao ya mziki na bado hakujakuwa kuna mwitikio mkubwa sana kwa wanamuziki kuweza kujiunga katika huu mfuko. Sasa hiki ndio kimekuwa kipindi mwafaka kupitia wao kama mabalozi sasa kuweza kuzungumzia faida zilizopo NSSF na kwa nini wasanii wengine waweze kujiunga na NSSF. Ndio kubwa zaidi kwa nini NSSF wameingia nao pia kuwa sehemu ya hii shughuli kubwa ambayo inakwenda kufanyika. Hilo ndio kubwa zaidi. Sababu sio tunajua bwana, msanii una single mbili tatu na hit unafanya vizuri ndani ya miezi 6 ndani ya mwaka, baadaye mambo yakigeuka ucheke bana, nimerogwa bwana. Bwana mimi mbona sielewelewi nabaniwa, kumbe mpunga ule umekata. Sasa unajiweka vipi hapa kati? Ndipo kuna faida kama hizo ambazo zinapatikana NSSF ukiwa utaanza kujiwekea hivi hivi sasa. Kwa hilo ndilo kubwa. Lakini lingine la kwa nini tuko hapa pia, kiukweli jana tulipata kusikia kutoka kwa wenzetu wa NSSF, leo wamekuja kutuonyesha hapa kwa vitendo kwamba yale ambayo tumeyazungumza jana kuhusiana na yale mabando ambayo mimi kiukweli kabisa nilikuwa muumini wa kwanza kupiga kelele redioni kwamba jamani, huku hali mbaya NSSF, hela zile si zetu wanachama jamaa, nini mnakwama? Nyinyi mpo kwa ajili ya kurahisisha maisha, kwa nini msiturahisishie na hili? Sasa hivi ndio kusema kwamba ile wameweka utelezi kabisa, ile prrrr mpaka wapi? Mpaka Maka utelezi, kwa sababu ukijaribu kuangalia viwango ambavyo vimezungumzwa hapa na wazungumzaji waliopita kuhusiana na magari binafsi, unaweza kugundua kabisa ahueni ni kubwa. Lakini can you imagine daladala leo hii watapita hapa nao pia wakiwa na mabando yao, aidha la siku, la wiki mpaka la mwezi. Nilikuwa nikaongea na kiongozi hapa ananiambia daladala moja kwa mwezi ilikuwa ikilipa mpaka milioni 2 Ile kupita kwenda kupita kurudi. Nikajaribu kupiga hesabu mimi, daladala apeleke hesabu, daladala aweke mafuta, daladala hiyo ifanywe service. Nini kinabakia hapa? Lakini angalia utelezi huu sasa hivi kwamba umewahusisha mpaka wafanya biashara na pia watanufaika kwa wale ambao unajua daladala anapita mara nyingi zaidi hapa na magari mengine ya biashara. Kwa ni kitu kizuri. Kuna maroli nayo pia leo hii wanacheka na kufurahi kwa sababu ya hili jambo. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri ambalo kiukweli kabisa limeleta maana kamili kwa nini mfuko wa hifadhi ya jamii. Kiukweli kwenye hilo kubwa, na mimi naomba wote tuiunge mkono NSSF kwa kutunza miundombinu yetu, lakini pia kuweza kuona kwamba na sisi pia ni sehemu ya kuchangia ili tuweze kujenga miundombinu mingine.